Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa First Tv TZ, niliyoko mbele yako kama kawaida ni Sheikh Ali Abdallah Kambangwa. Kila mara niko mbele yako kukuletea kile kipindi chako pendwa, kipindi cha Tunu ya Ajabu, kipindi ambacho kila mara huwa niko mbele yake kukuletea mada mbalimbali, zikiwemo mada za tafsiri za ndoto, lakini pia na mada zinazohusu nyota. Kwa hiyo leo niko mbele yako ndugu yangu mtazamaji kukuletea baadhi ya tafsiri za ndoto. Kinachotakiwa wewe ndugu yangu mtazamaji, kabla sijaenda moja kwa moja, nikukumbushe kwamba ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya, subscribe chaneli yako pendwa First Tv TZ, utakuwa wa kwanza kupata mafundisho haya. Kumbuka kwamba kipindi hiki cha Tunu ya Ajabu, katika mada zetu za ndoto, lengo letu ni kukufundisha wewe ili uweze kujua namna ya kutafsiri ndoto yako mwenyewe, uweze kujua namna ya kutafsiri ndoto ya mkeo, ndoto ya mumeo na ndoto ya watoto wenu pia, kwa sababu ndoto, nikwambia, ndoto ni maisha. Ndoto ni maisha, lakini nyota ni mafanikio yetu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, mada hii ni mada ya ndoto, lakini tumeipa jina kwamba jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Tumeipa jina hilo, na kila mara nikiwa mbele yako nakusihi kwamba kama uko nyumbani, basi chukua daftari na kalamu, andika ili nawe upate kuwa mwalimu kwa jamii yako. Okay, niende moja kwa moja ndugu yangu mtazamaji. Leo hapa mbele yako nina ndoto moja ambayo nataka tufundishane, na ndoto si nyingine, ni ndoto inayohusu wanandoa. Leo niko mbele yako kukuletea mada inayosema ndoto ya kujaa maziwa kwa mwanamke. Yaani wewe umelala usingizini, baba au mama, ukaota kwamba mkeo maziwa yamejaa, yaani matiti yake yale yamejaa maziwa. Ama wewe mama ukaota kwamba matiti yako yamejaa maziwa na hali ya kuwa hauna mimba. Nini maana yake? Ndoto ya kujaa maziwa kwa mwanamke maana yake ni mafanikio. Maana yake baba atapata mafanikio, hasa wewe mwanamume, ikiwa utaota usingizini mkeo matiti yake yamejaa maziwa, yani yamekuwa makubwa, alafu unaona kabisa yamejaa maziwa na yanavuja, maana yake utapata mafanikio katika kazi zako. Kama ni mfanyabiashara, maana yake biashara zako zitakwenda vizuri. Kama ni mfanyabiashara, maana yake biashara zako zitakwenda vizuri. Na unaiota ndoto hiyo lakini mkeo hana mimba. Ukiota hivyo, dalili yake namna hiyo. Na ndoto hiyo kama ni mkulima, maana yake utapata mazao katika mwaka huo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu. Kachukulia mfano wa mashamba, wake zenu ni kama mashamba yenu. Basi yaendeeni hayo mashamba yenu namna mtakavyo. Kwa hiyo katika ndoto mwanamke ameshabihishwa na shamba. Kwa hiyo kwa mkulima ukiota hivyo mkeo maziwa yake yamekuwa makubwa, hapo yamejaa, na wewe ni mkulima, mbegu umekwisha panda, basi ujue mwaka huo ni mwaka utapata faida, utapata faida kem kem kabisa, mpaka nawe utafurahia. Kama ni mfanyabiashara pia inaelekea ni faida. Na kama mkeo ukiota hivyo mkeo ana ujauzito, au wewe mama ukaota kwamba maziwa yako yamekuwa makubwa afu yamejaa, na wakati huo wewe ni mjamzito, dalili kwamba inayokuonyesha ishara kwamba muda mfupi utajifungua, na utajifungua salama, kwa sababu umeonyeshwa kwamba maziwa yamejaa na matiti yamejaa, na unaona ndanimwe kwamba kujaa kwa matiti yale kwamba ndani ni maziwa ndiyo yamejaa katika matiti yale. Kwa hiyo hii ni ndoto ambayo ni nzuri kabisa. Kama wewe baba utaota mkeo matiti yake yamekuwa makubwa, yamejaa maziwa, au mama ukiota hivyo, basi ni ndoto ambayo ni nzuri kabisa kabisa. Lakini ndoto hii ni mbaya sana kwa binti. Kama utaona binti yako maziwa yamejaa, matiti yamejaa na tayari yanatoa maziwa na yeye hana mume, hajaolewa, basi inaweza ikaashiria kwamba binti huyo inaweza akawa amepata ujauzito wa watu wa nje, atakuwa amepata ujauzito wa mtu wa nje. Ama vile vile takabuli yake inaweza ikawa muda mfupi huyo binti anaweza akapata mchumba. Hii ndiyo ndoto ambayo ya mama matiti yake yamekuwa makubwa na yamejaa maziwa. Ukiona hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hiyo ni ndoto ambayo inaonyesha muda mfupi kwamba mtapata mafanikio. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, hii ndiyo ndoto ambayo kama baba ameota mkewe maziwa matiti yamejaa, yamekuwa makubwa na yamejaa maziwa. Sio kwa baba tu, hata kama mama ukiota hivyo, basi ni ndoto ambayo inaashiria uzuri, ni mafanikio kwa mumeo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, nikusihi tu kwamba endelea kuungana nami na ukumbuke hili ni darasa la ndoto ambayo kichwa cha habari kinasema jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Jifunze kutafsiri ndoto ya watoto wako, ya mumeo na mkeo na jamaa zako pia. Ili kuendelea kupata darasa kama hili, endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa ili uweze kupata vipindi vyote vijavyo. Kinachotakiwa wewe subscribe katika chaneli yako pendwa ya First TV TZ, utapata masomo yote kabisa kwa muda kamili. Mimi nilikuwa Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, shekhe wako ambaye kila wakati nakuletea tafsiri za ndoto na tafsiri za nyota zetu na mambo mbalimbali. Endelea kuungana nami kupitia First TV TZ. Asante sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.